Haleluya nyote.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ni mwema ambaye ametupatia kibali kusimama kwenye uwanja huu wa kandanda kusudi tucheze kandanda mu maneno ya Mungu. Sikiliza, anayepatikana hapa yeyote ataelewa leo. Ninashukuru kwa sababu nimemuona rafiki yangu na ni collègue yangu Tuyisenge Dusenge. Ningetaka kwamba leo tujadiliane na tuingie paradiso pamoja. Na hivi tunaendelea na maandiko matakatifu, hatutakawia. Mimi nipo hapa kutetea maneno ya Mungu, sina budi mimi kukuelewesha, lakini yeye aliyekufilia ndiye atafanya nini? Atakuelewesha. Ukipata ile neema uelewe, na kama hautaelewa, manake haukuandikwa ndani ya ile kitabu ya milele. Lakini aliyeandikwa ndani ya ile kitabu ya milele, nina uhakika ya kwamba leo ataelewa na atasikia maneno ya Mungu. Lakini ukisikia roho yako inauma, maanisha ya kwamba wewe haukujulikana kule. Bwana wa majeshi ahimidiwe milele. Vipengele 9 vimeandikwa hapa, lakini ninaona ya kwamba imepitikana kwamba ni watoto ambao waliandika hivyo, lakini mimi kama mwalimu mtaalamu nimeipanga kwa vipengele viwili, na hivi vipengele viwili viliandikwa na vinagunja hii maneno yote, kwa sababu walioandika ni watoto, ni kuwavumilia hivyo. Mimi ninaenda na yote itapatikana ndani. Hivi tunaenda haraka, tuulize maneno matakatifu. Waliposema Sabato, mimi ninaelewa Sabato ni nini. Waliposema Pasaka, Pasaka ninajua ni nini. Waliposema damu, ninajua nini ni nini. Biblia itatueleza hapa sasa. Na hivi twende haraka tuulize Biblia, haya maneno ni maneno gani? Msomaji wangu uko wapi? Luka 2:4 27. Endelea.
Luka 2:4 27.
2:7. Upo wapi?
Nipo baba. 2:7 inateremka na kusema hivi.
Kwenda haraka.
Akaanza toka kitabu cha Musa na manabii.
Nani aliyeanza kitabu cha Musa na manabii wote? Ni nani? Mitume. Akafanya nini?
Akawaelezea maana ya maandiko yote yaliyoandikwa.
Akawaelezea maana ya maandiko yote iliyoandikwa juu ya nani? Juu ya nani? Ni sharti Yesu hapa alipotoka ndani ya kaburi, ni badala ya kufa, ilibidi awaelezee maneno yote manabii na Musa aliyoandika juu yake. Ni sharti tuyaeleze hapa. Hakutaka apae mbinguni kabla awaelezee hii maneno ni vipi. Lakini kwa sababu watu ni masikini wa roho, wanabebana na maneno vile ilivyoandikwa na waandishi, pasipo kutafuta ndani ya hii maneno kuna baraka gani, kuna uzima gani. Lakini Kristo alisema, ninyi mitume, ninyi mitume mmepewa neema kujua hii maandiko. Na ninajua ni ninyi ambao mmepewa neema kuyaelewa, lakini anayetaka naye leo ataelewa. Aliyoyafasiria mitume wake ni nini? Twende Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 4:4 4.
4.
Enda haraka.
Wayafahamu hayo
tuelewe haya ambaye alifasiria wanafunzi ni nini?
Na hii ni Torati ya Musa aliyo.
Hii ni Torati ya nani?
Ya Musa.
Aha. Kumbe Yesu alifasiria wanafunzi wake nini? Ndani ya Torati muna nini na nini?
Twende baba.
Aha.
Hizi ni shuhuda na amri.
Hizi ni nini?
Ni shuhuda Na amri.
na nini? Kumbe Torati ni shuhuda na nini?
Na amri.
Haleluya. Yesu anafasiria Torati, ndani yake muna shuhuda na nini?
Na amri.
Elewa hiyo. Na nini? Na nini? Maana yake amri, hukumu na sheria ni nini? Ni Torati. Hata kama utakatala kusema amina, lakini kimepenya. Na hivi tunaendelea basi. Sasa hii amri ni nini? Hii Torati ni nini?
Na shuhuda.
Na shuhuda ni nini? Tusome, twende haraka. Yoshua 4:4 anasema nini?
Yoshua 4:4 yake.
Aha.
Inateremka na kusema hivi.
Na kusema nini?
Alafu Yoshua akaita watu Tayari katika wana wa Israeli.
Akasemaje?
Mtu mmoja katika kila kabila. Yoshua akawaambia, "Piteni mbele ya sanduku ya agano la Bwana."
Akawaambia, Tulia hapo, tulia hapo. Kwa wasomaji hivi mumeelewa. Hapa Yoshua akawaambia kila taifa la Israeli, kila mwana wa Israeli achukue lijiwe kwenye bega lake, kwa sababu mtakapovuka bahari, kila mtu achukue jiwe katika nini? Katika bahari. Hii jiwe itakuwa shuhuda kwe? Hii jiwe itakuwa shuhuda kwe? Inamaanisha hawa wanasheria, hawa wanatorati wana jiwe katika nyumba zao. Watatueleza kama wanajiwe katika nini? Bwana wa majeshi abarikiwe milele. Na wana wenu watakapowauliza, mtasema hii ni shuhuda, kwa sababu Bwana alipasua bahari mara ngapi? Akawavukisha. Hawa wanatorati watatuonesha ile lijiwe ambayo wataonesha wana wao katika siku zilizo za mbele. Tunaenda haraka. Hii ni maneno ya nini? Ya shuhuda. Tuone maneno ya hukumu ni vipi? Maneno ya hukumu ni vipi? Msomaji wangu, Kutoka uko hapo 3:2-13. Hesabu, Hesabu 3:2-15.
Hesabu Ndio, Hesabu 3:2-15. Tunakamata 12 tatu na sawa.
Soma kwa utaalamu ndio.
Ndio. 3:2 tunaanzia hapo.
Inasemaje?
Na wakati wana wa Israeli walipokuwa jangwani, wakakuta mtu akikusanya kuni.
Walipokuwa jangwani, Mtu alikusanya kuni siku ya ngapi? Aha, ikafanyaje?
Nao walimkuta akikusanya kuni, wakamleta kwa Musa na Haruni.
Wakamleta kwa Musa na nani? Kwa sababu gani?
Ameruka yote. Wakamfunga,
Wakamfunga
kwa sababu halijasema bado atakalotendewa.
Halijaelewa atatendewa nini.
Bwana akamwambia Musa, hakika mtu yule atauawa.
Akaambia Musa, hakika huyu mtu Atafanya nini? Atafanya nini? Inamaanisha kama mtu anaweza lokota kuni siku ya Sabato, anapaswa kufanya nini? Ni agizo la nani? Ni agizo la nani? Mtu akaogota kuni siku ya Sabato ni sharti auawe. Hawa wanasorati watatueleza wamekwisha kuua wangapi. Kama ni wauaji watatueleza leo, kwa sababu torati inaunda maneno haya yote, na kama hauyashike, Biblia itatueleza ni nini, itakusema ko nini kama wewe haushike haya yote. Jina la Bwana libarikiwe milele. Tuendelee, msomaji wangu. Sasa kwa sababu gani Bwana alisema katika amri 10 usiue, na baadaye akasema atakayevunja Sabato auawe? Bwana alisemea nini maneno haya? Kinyarwanda, kuja haraka unisomee kwa utaalamu. Uko wapi msomaji wangu? Kwenda haraka. Ezekiel, Ezekiel 2:5-20, 2:5 20, 20.
Ezekieli 2:5.
Kwenda haraka. 2:5. Haraka sana. Inasemaje ndugu yangu?
Tutasoma kwa
Uri kugenda gahoro ndi kubona uri kuntinza ahangaha.
20:25 panasema hivi, panatueleza nuko mbaha amategeko.
Uwo ni nduvuze, uwo ni nduvuze we avuga ngo iki?
Nuko mbaha amategeko atababoneye.
Baha amategeko atagize ute?
Atababoneye.
Kugira bibe gute?
Amateka atababeshaho.
Amateka atagira ute?
Atababeshaho.
Kugira ngo bibe gute?
Kandi mbahinduri kandi mbandurisha amaturo yabo.
Mbandurisha amaturo yabo yo bagira ute? Kugira bibe ute yemwe?
Kuko bacikishije imfura zabo zose mu muriro kugira ngo mbahindure ingegera.
Yewe,
Yewe, yewe, yewe, yewe, yewe. Ingegera.
Bwana akawajulisha hukumu zisizokuwa namna gani? Zisizokuwa nini?
Uko njema.
Akawaeleza maneno ya hukumu zisizokuwa nini?
Njema.
Kwa maana Bwana aliwaambia Usiue. Tena nawaambia atakayevunja torati afanye nini?
Auawe.
Sababu si zilikuwa haziko hazikuwa Sasa Bwana anawapatia haya kusudi wageuke ukiwa, kusudi wamalizane.
njema, njema.
Sasa hawa tutaona jinsi Bwana anasema kwao, na kama walishamalizana watatueleza. Bwana wa majeshi abarikiwe milele. Haya ni maneno ya Mungu. Hii nimependa nieleze sababu gani Bwana alisema ndani ya amri 10 usiue. Tena anasema ua. Ni kwa sababu aliona ni vimaneno vyenye havina nini wokovu ndani. Hamuna wokovu. Anapenda kusudi hawa wote wafanye nini? Wapotee, wamalizane. Mwenye iko na akili aelewe Bwana alitafuta kusema. Haleluya, mitume. Sasa tunaenda haraka. Wakolosai anasema nini? Wale ambao wanajigamba na kusema ya kwamba ni watu wa Kristo, maana yake mtu ndani ya Kristo. Wakolosai anasema nini? 2:20.
Ndio.
Kwenda haraka.
Barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai 2:20 yake inateremka na kusema hivi.
Inasemaje?
Basi ikiwa mmekufa pamoja na Kristo,
Ninyi ambao mmekufa pamoja na Kristo,
kwa maneno ya ulimwengu, kwa nini mnajitia chini ya
kwa maneno ya ulimwengu hii, mnajitia tena chini ya amri? Nani aliyewaambia ambao mnajiita ninyi ni wa Kristo, mnajitia katika maneno ya amri namna gani tena? Nani aliyewaambia hivyo? Aliyekufa ndani ya Kristo hajilete katika maneno ya nini?
Amri.
Bwana wa majeshi abarikiwe milele.
Amina.
Kristo, hawa watu ambao wanajitia katika maneno ya amri, anawasema kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Waroma, kwenda haraka.
Ndiyo baba.
Waroma 4:14.
Waroma 4:14.
Tafadhali msomaji.
Namba
5:20, 2:25 Waroma. Kwa sababu gani Bwana alitoa hii amri?
Waroma
5:20.
Kwa Kiswahili yetu 5:20.
Ndiyo.
Lugha tukufu.
Tupo baba.
Nasemaje?
20 yake. Lakini sheria iliingia ili dhambi ziwe kubwa.
Lakini sheria iliingia
Ziwe kubwa.
Tena hawa wanabebana na sheria kusudi wakomalishe nini?
Dhambi.
Kwa maana wanasema wao si watakatifu, kwa sababu wanajengea nini?
Dhambi.
Bwana wetu abarikiwe milele.
Amina.
Sasa tunaenda haraka. Hawa wanakamata kamoja, wanakamata sheria, wanakamata sabato, wanakamata ubatizo, lakini vingine wanaviacha. Lakini torati ilituambia ni hukumu, maagizo na amri. Katika amri muna maneno ya
Ya Sabato.
Sasa Kutoka inasema nini? Kutoka 3 na 5:1. Endelea msomaji. Kwenda haraka tuone hii sabato Kristo anasema nini? Kwenda haraka msomaji.
Kutoka 4
3 na 5:1.
Ndio. Kutoka
Au 1:3 na 5.
Ndio. Ndio 1:3 na 5.
Maji wangu.
Wamekengeuka baba.
Haraka sana. Amen. Estrima zinatukosea kabisa, lakini Bwana alitupatia sauti.
Ndio kabisa.
Mimi nitasema hata estrima zinyamanze, kwa sababu Yohane aliposema katika jangwa hakukuwa na mikro, na mimi ninasema nina uhakika ile sauti itapazika. Ile andiko inasema hivi.
Twende baba, nipo.
Aha, uko hapo?
Musa Akakutanisha makutano yote ya wana wa Israeli.
Soma. Musa akakusanyisha makutano yote ya wana wa nani?
Wa Israeli.
Ya Wakongomani?
Hapana.
Ya Wanyarwanda?
Negative.
Ya Warundi?
Leo.
Ya Waganda?
Hakuna.
Ya watu gani?
Ya Israeli.
Akasema nini?
Akawaambia, haya ni maneno Bwana aliyoagiza hata muyafanye nyinyi Waisraeli.
Bwana aliagiza haya maneno hata muyafanye wana wa nini?
Wa Israeli.
Wakongomani?
Hapana.
Aha, akasema nini?
Haya ni maneno Bwana aliyoagiza hata muyafanye. Siku 6 kazi itatendewa.
Siku Kazi itatendewa.
Ndio, lakini siku ya saba itakuwa kwenu nyinyi wana wa Israeli siku takatifu, sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Siku takatifu, siku ya kustarehe ya Bwana.
Ndio. Kila mtu anayetenda kazi yoyote ndani yake atauawa.
Nani anasema?
Bwana Mungu.
Atakayetenda siku kazi ndani ya hii siku afanye nini?
Auawe.
Hata na kufanya nini? Msomaji.
Naam baba.
Aha. Endelea.
Hamutawasha moto
Hamutawasha moto katika nyumba zenu katika siku ya nini?
katika nyumba zenu
Ya Sabato.
Hawa Wafarisayo wanatuambia ya kwamba aseme kuwasha moto ni kwa ajili ya nini? Ya afya. Kristo anasema kwa ajili ya afya?
Hapana.
Anasema kwa ajili ya afya. Atakayewasha moto afanye nini? Ni kusema tutaona leo mtauawa, kwa sababu mnawasha moto mkidanganya ya kwamba ni kwa ajili ya nini? Bwana wa majeshi abarikiwe. Tunaenda haraka.
Ndio.
Inasemeka msibebe na mizigo yenu siku ya Sabato, lakini wanabebana na malase na maba. Aseme mzigo isiingie na asifanye nini, na usijisemee maneno yako siku ya ngapi? Kwa nini wanajisemea maneno yao wenyewe? Aseme Sabato ikiisha tutaenda Kalungu. Nani ndio amekwambia vile? Ukigeuza mguu wako usikanyange Sabato. Ehe, sasa tutaelewa leo. Torati imetuambia ni sheria, ni amri, ni maagizo. Ile njo inaunda Torati. Ile inaunda nini? Inamaanisha hawana ruhusa hata ya kuvala nguo za rangi mbili, lakini ninaona wanavala marangi marangi. Hawa ni wakufanya nini? Eske mimi njo ninasema?
Hapana.
Tuone Biblia kama inasema nini. Wagalatia upo wapi? Wagalatia 3:10 nieleze.
Galatia 3:10 na teremka na kusema hivi.
Endelea.
Ndiyo baba.
Inasemaje?
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria kama wa ndugu zetu hapo
Wote walio wa matendo ya sheria ni namna gani?
Chini ya laana.
Ni chini ya nini?
Ya laana.
Hawa wako chini ya nini?
Ya laana.
Kwa sababu wanajibeba mu vitu vyenye Kristo alipana kusudi wamalizane. Wako chini ya nini?
Ya laana.
Waroma 3:10 inasema nini?
Waroma 3:10.
Endelea.
Ndiyo hatari hiyo baba, tusiguse.
Endelea kabisa. Haraka.
Ndiyo nipo baba.
Wataelewa leo, ni sharti niseme yote.
Kama ilivyoandikwa, tuangalie Waroma.
Aha.
Waroma 10:4.
Aha. Aha. 3:10.
3:10.
Aha.
Kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki hata mmoja.
Aha. 10:10, Wagalatia 3:10.
Wagalatia 3:10.
Haraka sana.
Ndiyo baba, nipo.
Haraka.
3:10 yake inasema hivi, kwa maana.